Bwana mimi sijawahi tumia kwa kweli.
Haujawahi? Rama Zedoni anakuambia kwamba yeye anauzisha Nido lakini hajawahi kutumia Nido. Hatutaaminije kama ni tamu? Na wewe ndo ambao unaifanya biashara hapa. Hello everybody, I go by name Bad Mabango, a boy from Rumonge, I live to Ng'ambo, is born to Iteba. Leo tukiwa ndani ya mtaa kwa mtaa, si pengine ni Uswazi, barabara ya sita. Ya tumeamua kuja kuzungukia center na ni sehemu ambapo kumefunguliwa Big Alimentation hapa mjini kwetu, na si pengine ni pande za Soko Porona. Kwa mahitaji zaidi kitafata kitu ambacho kitakachofuatwa, si ndio? Ya mtangazaji hapa ni Bad Mabango, tukiwa ndani ya Chris TV Online, ndio tunakwenda sasa. Ya, kama tulivyowaeleza kwamba kuna alimentation mpya hapa mjini ambayo imefunguliwa, na alimentation si nyingine ni hii hapa, na viongozi wapo, au sio bana? Ko tunakwenda na muda, mjini kumewiva, mjini kumeiva bila kupikwa, bila mkaa wala nini, la mambo yamekaa sawa. Ni mtaani kwetu tu hapa. Mabango linavyoonyesha ni barabara ya 5 Soko Porona, pembezoni nasema ambapo wanauza viatu. So mambo vipi mzee?
Mambo shwari, mambo shwari.
Dada mambo?
Poa.
Uko sawa? Ya, mambo vipi mzee?
Naona mambo poa.
Ah, sema Chris TV tumekuja kama wageni hapa, lakini naona mgeni amesimama, mwenyeji kaikaa. Kwa mfati mila na desturi.
Karibu. Karibuni sana, viti vipo.
Tupe viti bwana. Tupe viti wageni tuikae na tuongee mawili matatu kuhusiana na alimentation hii.
Karibu sana.
Ya, asante sana mzee, asante sana. Mambo ni aje kiongozi wangu?
Mambo shwari.
Ya, hii alimentation inaitwa vipi?
Hii inaitwa Alimentation Wasafi. Wasafi Village Alimentation.
Ya, alimentation hii naona imekamilika, ipo sawa, kila kitu kipo, si ndio?
Ndio.
Mzee, naona alimentation ipo imara, imejaza kila kitu. Huu usimamizi au huyu ulanguzi ni wa kutokea wapi?
Hura Nguzi. Ni kutokea hapa kwetu Burundi, Bujumbura.
Hapa hapa Burundi kwetu Bujumbura.
Ndio.
Sema mambo kama alimentation, tumekaa kwenye mlango mzee, tutafute site tukae tuongee mawili matatu, kwa sababu siku hii ipo kwa ajili yenu.
Ni kweli kabisa.
Ni kitu ambacho kimetushangaza sana kuona vijana kama nyinyi mnaandaa kitu kama hiki kikubwa mzee. Ya. Kawaida wageni waga tunapewa nafasi zetu, tunaikaa na kucelebrate, si ndio? Bwana, unaweza ukajitambulisha wewe kwa jina lako nani?
Ya, kwa jina langu halisi wanalolitambua mjini ni Ramadoni. Ya management wa Wasafi Companies.
Ya, Wasafi Company.
Rumonge.
Hii Wasafi Company, wewe ndiye msimamizi, si ndio?
Ya.
Ya, kitu kimoja nataka nikuulize, hii alimentation yenu naona kila kitu kimeimarika, kila kitu kipo bora, si ndio?
Ndio. Ndio.
Unaweza ukaniambia vitu vyote hapa kwa siri labda ya kambi, si ndio? Kwa sababu kuna vijana ambao wanaweza kuwa na wao pia wanahitaji kufanya hivi vitu kwa ufunguzi kama huyu, haya mambo labda wanahofia kuhusiana na pesa, si ndio? So unaweza ukaniambia mtu akitaka kujilipua anaweza akagharimu kama pesa gani?
Kutaka kujiripua kwenye alimentation kama hii.
Yeah.
Ya kwanza tukizungumzia hii alimentation ya Wasafi Village, nataka kuzungumzia kama bado haijakamilika inavyotakiwa kukamilika.
Yeah. Yeah.
Ya cha kwanza, cha pili, kutokana kwanza na hii vitu gisi ilivyo, haraka haraka kwanza hapa pako milioni 17 za haraka haraka, na pana zingine za zaidi ambazo zimekaa pembeni kwa niaba ya kuongeza baada ya kupata mahitaji ya watu, kwa sababu unapofungua kitu kipya lazima huwezi ukaingiza pesa zote huko, lazima uikae kwanza usikilize watu wanataka nini, na mpaka sasa tushajua watu wanataka nini, na imani hizi wiki mbili za kufuata itakuwa tena tofauti na tunavyoiona sasa.
Yeah. Nimeona kwenye bango hapo imeandikwa kwamba hii alimentation ina kila kitu. Kuna viti, si ndio?
Kuna vitu vya kukodisha kama vingapi labda kwenye alimentation? Kwa sababu alimentation kama hii imejaa, imesimamia milioni 16, na imani hizo milioni 16 si hapa tu, labda pako vingine hata kwenye depo, si ndio?
Yeah.
Ko mnakodisha na viti hapa.
Viti vinakodishwa, lakini viti havipo kwenye kitengo cha alimentation, bali vipo kwenye kitengo cha studio Wasafi. Kama jinsi tunavyozungumzia, Wasafi Companies ni kampuni. Kwa hiyo viti na venyewe vipo, lakini vipo kwenye depo ya alimentation, which means ukija kwenye alimentation ukiuliza utavipata. Na mpaka sasa tuko na viti 200 venyewe tuko navyo kwenye store vipya kabisa.
Oh, unasema kwamba Wasafi Company ina studio pia?
Yes, na studio na tuna Wasafi Classic Dubai Shop ambayo ni duka la masimu ipo kule chini karibu ya station kwa Mbogo. Vile vile tuko na Wasafi Village Original, kwa sababu hii ni Wasafi Alimentation Village, lakini pako Wasafi Village ambayo yao inahusika na masuala ya michopo special na vitu gani yenyewe iko kule kwa Tito, kwa station kwa Tito kule. Ya ndio.
Oh, mimi nilipoona hii kampuni niliamini kwamba ni kampuni tu ndogo, kumbe ni kampuni ambayo imeinvest vitu vya samani na samani, si ndio?
Yeah.
Ko studio iko basi gani?
Studio tuko nayo hapa hapa karibu hapa hapa, inaangaliana na alimentation hapa hapa karibu hapa hapa Soko Porona.
Kiongozi wa labda naweza kusema bosi ndio kiongozi, ndio. Bosi ni Kifaransa, kiongozi ni Mkiswahili, si ndio?
Ndio.
Kiongozi wa hivi vitu ni nani?
Ya, napenda kumuita kaka. Brother Chalu.
Kaka Brother Chalu ndio kiongozi.
Yes, ndo boss. Yeah.
Yupo Burundi au yupo mbali? Kwa sababu si rahisi mtu ambaye yupo hapa hapa nyumbani kufanya vitu kama hivyo. Umeniambia pako studio, pako Michopo Special, pako Wasafi kama ni Dubai, hiyo ni ya simu na believe hivyo, si ndio?
Yes.
Na hii alimentation ni mtu ambaye yupo hapa au yupo mbali?
Ya, unajua unapozungumzia swala companies, which means ni kama association, ni kama vile group la watu. Ya, kwa hiyo kuna wengine ambao hawako hapa na hawajulikani na hawaonekani, lakini bosi mkuu ambaye yuko hapa Burundi ni Brother Chalu na mimi ndo meneja wake. Kiufupi tuko wawili Burundi peke yetu ambaye tunaiongoza hii kampuni ya Wasafi.
Oh, unaweza ukaniambia bei ya vitu ambavyo viko humu? Kwa sababu naona kuna vitu vya watoto, kuna pipi, kuna mikate, kuna omo, kuna vinywaji, si ndio?
Ndio.
Vitu vingi ambavyo viko humu. Ya, unaweza ukaniambia kitu ambacho ni cha gharama sana humu ndani ni kitu gani?
Katika vinywaji au katika vitu gani?
Kitu chochote ambacho kiko humu cha gharama sana.
Maziwa. Maziwa ya Nido.
Maziwa. Ni bei gani?
300,000 na frangi 15,000.
Ya, 300,000.
Yes. Na 15,000.
Da, kwa unaweza ukayaleta hapa tuyaone, labda washabiki wayaone, kwa sababu kuna watu ambao wanasema alimentation ni kubwa, lakini kuna vitu ambavyo tunahitaji hatuvipati.
Ah. Ndio.
Kwa kama vipo, unaweza ukamwagiza mtu hapo yuko nyuma hapo nyuma yako akatuletea hayo maziwa tukayaona.
Ndio. Viki katusaidia ile maziwa ya nani ya 300,000 na 15,000.
Sasa hayo maziwa mzee wangu ni ya kunywa watu wazima au ya watoto?
Ndio. Nido, sasa ungeuliza labda jamii Nido inakunywa watoto watu wazima. Nido ni ya watu wazima.
Ah, ni ya watu wazima.
Yes, maziwa ya watu wazima.
Da, ni hatari kweli. Kwa alimentation ni big kabisa, kwa sababu hivyo vitu ni vya gharama sana.
Ndio.
Kuna alimentation ambazo zipo za ujanja ujanja hapa mjini kwetu Rumonge, si ndio?
Ndio.
Hakuna hivyo vitu. Kwa hii ndo Nido ya 300,000, na
Na 15,000.
ukitaka kuitumia kama mko familia mnaitumia muda wa kulinganaje?
Ah, bwana mimi sijawahi tumia kwa kweli.
Rama Zedoni anakuambia kwamba yeye anauzisha Nido lakini hajawahi kutumia Nido.
Ah, bwana.
Hatutaaminije kama ni tamu, na wewe ndo ambao unaifanya biashara hapa.
Ya, ni tamu kwa sababu ni vitu ambavyo ni komandi ya watu natoka vimekuja hapa vinaulizwa sana. Ni kitu ambacho watu wanani kitu pendwa mu watu kwa sababu alimentation nyingi Nido hawana tena kutokana na gharama ya juu. Kwa hiyo sisi Wasafi tuliamua kuileta na watu wanaipenda sana.
Ya.
Hivyo.
Tunashukuru sana kwa utambulisho kwanza wa Nido na biashara yetu hii, na imani itasogea mbele kwa sababu ipo mjini ukiangalia.
Ya, iko mjini.
Unaelewa? Mimi na imani kitu ambacho naweza nikawashauri kuhusiana na alimentation, si ndio? Ifikie time mwe mnafanya promotion ya vitu.
Ndio.
Kwa sababu nchi ambazo zimeendelea wanakuaga na mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka kupunguza vitu.
Ndio.
Kitu cha 500 anakiuza 300, si ndio?
Ndio.
Niambie vipi kuhusiana na hicho kitu mnaweza mkakifanya?
Ya, tunaweza tukakifanya vizuri tu kwa kuwa Kwanza kawaida yetu sisi kama Wasafi Companies tunafanyaga promotion kila baada ya mwaka mmoja. Ya, kwa hiyo promotion waitarajie na itakuwepo na ni lazima iwepo. Kwa kupunguza vitu ili tuingize vitu vipi.
Ni kweli kabisa.
Okay.
Oh, jana nilikuwepo hapa kwenye masuala ya ufunguzi wa hii alimentation, si ndio?
Ndio.
Niliona watu wengi walikuwepo. Watu ambao walikuwepo hapa kwenye hii party ya ufunguzi wa alimentation.
Ndio.
Yupi ambaye alikuja kununua vinywaji hapa? Kwa sababu watu wanaweza wakaja tu na wasichukui vinywaji, kuja tu kusupport ila wasichukui vinywaji.
Ndio.
Na mtu amekuita ili uje kumsupport na alimentation.
Yeah.
Yupi ambaye alinunua kinywaji hapa?
Watu wawili ndio nimewaona kwa macho yangu. Watatu, wa kwanza alikuwa ni anajiita Arvin Asase Rama Magere.
Asase. Yeah.
Ya, huyo alikuja kununua vinywaji.
Of course.
Mtu wa pili napenda kumuita Mama Gakuba ambaye ni mke wa rafiki yangu, mke wa SP Love, na yeye alikuja kununua kinywaji humu.
Mama Gakuba.
Na wengine walikuja lakini sikuwaona, lakini wale ambao niliona kwa macho yangu ambao walinishika mkono kuja kuchukua humu ni hao wawili.
Yeah. Kipi hasa kilifanya labda nyinyi hadi kuandaa hiyo party?
Kuandaa hiyo party kwanza, kitu cha kwanza, hii kampuni ya Wasafi hasa usiani ukiangalia studio na alimentation pamoja na viti, ni vitu ambavyo vimekuja kwa haraka sana. Viti vimefunguliwa kwa wakati mmoja. Ukiangalia studio na miezi kama ni 5, lakini kuanzia viti na hii alimentation vimekuja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ili watu kufahamu kama vile vitu vipo, lazima tuwatengenezee kitu kama party ili kuja kuwatambulisha, ili wajue, ili kesho kesho yake wasiende sehemu nyingine. Na vile vile hii alimentation tuliwekeza sana kwenye vinywaji kama jinsi watu wanavyoona, ni kwa sababu hatukutaka tena watu wetu wa mjini wahangaike kwenda kutafuta vinywaji huko masoko kubwa mawapi, na wakati sherehe ni za kwetu na tunatamba nazo sisi mjini. Kwa hiyo lazima na vinywaji waje kuvichukulia hapa. Kwa hiyo ndio maana tukasema tuweke party kama vile presentation ya kuwaonesha watu vinavyopatikana.
Ya, kama ulivyoniambia kwamba hii Wasafi Company ni company ambayo imeimarika sana kwenye masuala ya pesa, si ndio?
Ndio.
Wameinvest sana na imani kwenye mahesabu yangu kuko hata na zaidi ya milioni 200 kwa walivyoniambia vyote, si ndio?
Ndio.
Party ya jana ilikuwa ni for free au mlichangisha?
Party ya jana kwanza tulichangisha kama cotization ya, kwa sababu ya kutokana na gharama ya vitu kwa sasa ambavyo tuko navyo Burundi, lakini vile vile nimesikitika sana party ya jana kutokana na ile hali ya mvua ya vitu kwa tumeviandaa watu havikwenda tofauti, havikwenda gisi wanataka kufanya, lakini tulijitahidi na timu yangu ilijitahidi kufanya hivyo, lakini tunajitahidi tena kufikiria kufanya kitu kizuri zaidi ambacho kitakuja kuona na wale watu ambao tulikuwa tuko nao, kama ile system ambayo ulizungumzia promotion, na imani itaanzia kwa wale ambao tulikuwa nao jana. Kwa hiyo kuna 50% ambazo zitapunguzwa kwa wale watu kwanza ambao walikuwa jana kwenye party, kitu kama hicho.
Ya, mimi nilipopita hapa jana niliona watu wengi. Kwenye party kulikuwepo watu wangapi?
Ile party ilikuwa na watu 56. Watu 56.
Mabinti wangapi au wamama wangapi au wanawake wangapi na wanaume wangapi?
Ile party wa mama walikuwa wako kama 17, mabinti walikuwa zaidi ya 25 pamoja na wavulana kama 10 hivyo. Yo, yes.
Oh. Ya, ko mimi naona haya mambo ya Wasafi Company wanaosapoti sana ni wanawake, si ndio?
Ndio.
Au kwa sababu wao walikuja kwa sababu kuna vitu vya watoto. Naona hapa kuna tishkoto, kuna Pampers, kuna vinywaji vingi vya watoto, si ndio?
Yeah. Ndio.
Walikuja kwa sababu ya vitu vyao au walikuja kwa kusapoti tu?
Kwanza sisi wateja wetu wakubwa, asilimia, naweza kuzungumzia asilimia 85. Sio 86, tuseme asilimia 90 ni wanawake. Kwa sababu ukiangalia kwenye upande wa studio masherehe yote ni wanawake. Tukizungumzia masuala ya kule kwenye duka letu la simu, watu wanaonunua cover za bei ni wanawake. Sasikia?
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia tena kwenye masuala ya mengine haya, ukiangalia humu ndani vizuri sana utaona kama tumewekeza kwenye watoto na wanawake sana kuliko wanaume.
Yeah, unawaambia nini wamama ambao walikupiga shout out kwenye mambo yako kukuboost kiufupi?
Kwanza naweza kuwapongeza sana na kuwaambia kuwa yani nawashukuru sana kwa sababu na mimi mpaka kuhakikisha kwenda kuongeza viti ni kwa sababu ya kuwasapoti wao kwenye masherehe yao. Zile kule kwenye wangetoa 500,000 watoe 400,000 ili vitu viwe vyepesi. Ndio maana nikaamua kusema acha tuweke mziki, acha tulete vinywaji, acha tulete viti ili sherehe za mama wetu mjini ziwe za bei ndogo lakini ziwe za kibabe kivo.
Yeah.
Kwa hiyo na Na naweza kusema nawashukuru sana. Wao ndio wanaotuweka sana kwenye hii kampuni mpaka kuendelea.
Oh, ikitokea kwamba watu wanahitaji vinywaji, si ndio? Vinywaji watu wenye masherehe yao, si ndio? Bei ya kuranguza ni bei gani?
Bei ya kuranguza kwa vinywaji.
Yeah.
Inadependa kinywaji gani anachokihitaji.
Oh, mfano kama kinywaji cha 2500 akitaka kurangua anarangua kwa bei gani?
48,000.
48,000 duzeni hiyo.
Yes.
Oh.
Katre ile nani? Ni duzeni ya.
Muziki akitaka labda kuchukua spika mbili au spika tatu, spika moja unatoa kwa ngapi?
Spika moja ni 30,000 kubwa, ile ndogo ni 20,000.
All sonorization basi kwa pamoja sasa
The all sonorization ni 150,000.
150,000.
Ndio.
Ya kiti kimoja kwa bei gani?
400.
400.
Ndio.
Kwa hiyo viti 100 40,000, si ndio?
Ndio.
Yaani nyie mmeenda mnapunguzia watu kama kisi nilivyosema, inatakiwa watu wafanyiwe promotion ili kupenda kitu zaidi mjini na kuwasupport, kwa sababu ni kitu ambacho mmetumia cha akili sana kufanya mambo kama haya hapa mjini.
Ndio.
Ya, mimi naweza nikasema kwamba sina mengi ya kusema zaidi ya kuwapongeza na kuwasapoti na kuambia kwamba kama kuna budget zingine ambazo mnahitaji kufanya, fanyeni, mzidi kufanya, kwa sababu bila nyinyi kufanya hivi vitu hapa mjini kuna watu ambao wangesumbuka kufanya, kwa sababu mmeinvest kabisa. Kwa pambaneni na mtuletee vingi na vingi. Sijawaingilia kwenye masuala ya kazi zenu. Naomba uniambie nyuma ya Alimentation, nyuma ya ile leo naambia ni ya masimu na michopo special na studio, vipi ambavyo mnahitaji kutengeneza vingine Wasafi Company?
Kuna kitu ambacho narudia kusema kule kwa mbele tunavyozungumza, kama asilimia kubwa watu wanaotusupport sisi Wasafi ni wanawake.
Yeah.
Na kitu ambacho kinachonivuruga leo mimi kama management wa Wasafi ni pale kwenye ninavyoona wamama wetu wa Kiswahili labda wanaenda kukodi ukumbi, labda ni kule kwa Kiporoti, hawajamaliza kufanya shughuli zao, unaona wanazimishwa labda mziki, wanazimishwa mataa, au labda unaona watu wanakodi labda ni kwa Chantal au kwa wapi kwenye zile nani, unautana nani watu wamekodi lakini wanapewa masharti magumu ambayo unaona wazi kabisa kama masharti hawa watu yanawavuruga kichwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo project yangu japokuwa itani cost pesa ndefu, nilikuwa ni kutaka kuwafungulia nani hii ukumbi wa sherehe ya wa kwetu sisi.
Yeah. Ukumbi wa sherehe. Yeah, hiyo ni big idea, big idea kabisa, kwa sababu mtakuwa mmejipiga tafu zaidi na zaidi. Imagine umefungua ukumbi wa sherehe, si ndio?
Ndio.
Una muziki, una vinywaji, una kila kitu ambacho kitakachohitajika kwenye sherehe. Ni moja wewe kupass na kuendelea zaidi na zaidi, kwa sababu sherehe ya mtu anakodi kwenye sale yako wewe, lazima akodi kila kitu kupitia kwako.
Ndio.
So Rama The Don, big management wa Wasafi Alimentation na Wasafi Company, unaiambia nini Chris TV na washabiki wa Chris TV?
Kwanza
Chris TV ndio ile pale, Chris TV ile pale.
ndio acha niangalie Chris TV.
Unaiambia nini?
Kwanza ningependa kusema kwanza nawapa pongezi sana kwa hichi ambacho mlichokifanya, kwa sababu TV nyingi mara nyingi zinakuja na zinapotea. Kwa hichi ambacho mnachokifanya kama Chris TV, kwa sisi Wasafi tumekipenda na tunakiappreciate sana, kwa sababu kinatusaidia na sisi kuboost ama kupeleka business zetu sehemu. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa kusema kama Wasafi kwa Chris TV, tunawapeni 5 na kuwapongezeni sana, na kama kuna tuwape 5.
Tuwape 5 kwanza kidogo, tuwape 5. Hala.
Yes, na kama kuna kitu kingine ambacho tunaweza tukashirikiana kwa pamoja ili mradi Chris TV endelee kuwa Chris TV, basi tuko tayari kufanya kazi kwa pamoja ili mradi hichi kitu kiendelee.
Oh, hicho kitu ambacho nilichoongelea hapo ni kitu cha muhimu sana. Chris TV ina watu wengi kama nyinyi, si ndio?
Ndio.
Na Chris TV wana kamera za kupiga picha, wana kamera za video, wana mafotografi, si ndio?
Ndio.
Ndani ya Chris TV pia kuna YMC, unaelewa?
Ndio.
Na kuna watu ambao wanafanya support kama hivi tunavyowasupport, si ndio?
Ndio.
Kwa hatuombi, ila ni kama ushirikiano. Endapo patatokea kitu ambacho kitahitajika na kazi, kameramani, videography, chochote kile kinachohusiana na kamera, wewe usiogope, tufate sisi au watu wapo.
Ndio. Hakuna tatizo, nipo tayari kwa hilo na tutashirikiana kwa pamoja.
Yeah. Asante sana. Uni Rama The Don, kiongozi wa Wasafi Company. Leo tumeamua kumzungukia, na mimi hapa mtangazaji wako ni Bad Mabango, kama unavyonisikia, mwili mdogo, sauti ya bufa, au sio? Hala. Ko usisahau kufanya nini?
Niambie Ramadhani.
Kucomment na kusubscribe.
Kucomment, subscribe, like and share. Hala, nyuma ya kamera ni The Golden akiwepo na Side. Hala.